Moja ya kitu cha kuwa nacho makini sana ni mahusiano ya mastaa. Wanawake wengi sana wamekuwa wakitamani kupata at least time ya kuweza kudeti na mastaa, au unakuta washikaji wanatamani kutoka na wanawake ambao ni mastaa. Yote waga wanaamini kabisa kwamba kila ambacho wanakionyesha kwenye kamera na tunachokiona kwenye movie zao, waga wanaamini kwamba ndio maisha yao halisia, lakini kumbe kuna vitu vimejificha nyuma ya pazia. Bila shaka unaona kwenye screen yako hiyo, hiyo ni clip ambayo Loveness alikuwa analia. Unajua Loveness alikuwa analia kwa sababu gani? Yote mimi nitakwambia hapa, alafu mwisho wa siku uweze kupata somo at least, ili mwisho wa siku usije ukaingia mkenge na pengine ukaja kupotoka kutokana na kile ambacho umekuwa ukikiona mara nyingi zaidi. Lakini kabla tujafika mbali zaidi, hebu muone huruma Loveness kwa kubonyeza neno subscribe, kwa sababu kufikia hatua mpaka mtu analia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo hiyo kitu inaweza ikawa imemgusa sana. Kwa hiyo yale maumivu yanamfanya mwisho wa siku anakuwa anaona kabisa kwamba ni kama vile mkosefu, lakini it is all about love. Kwa hiyo kama ni moja tu ambao mnamuonea sana huruma Loveness na pengine wewe ni shabiki yake, muone huruma kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakaweza kunisikiliza hapa na kuona nini ambacho nitakuwa nimeweza kukwambia. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawapenda unazipata hapa. Sasa kama nilivyokuambia kwamba kwenye screen unavyomuona na Elia ni Loveness. Analia kwa sababu gani? Nini hasa ambacho kimeweza kumkuta Loveness? Na tunajua hali yake aliyokuwa nayo. E bwana, yote kwa yote mimi nikwambie tu kwamba achana kabisa na mastaa. Kama wewe ni moja ya mwanamke ama mshikaji ambaye ulikuwa unatamani siku moja uweze kudeti na mastaa, basi achana kabisa kuwaza hiyo kitu. Isitoshe, pengine hata huyo uliye naye anaweza kaa ni bora na anaweza kaa ni real kwenye swala la mahusiano kuliko hata yule star ambaye umekuwa ukimwangalia. Mara nyingi mastaa huwaga wanatumia kutuonyesha ile picha ambayo inaonekana kwenye screen ama inaonekana kwenye filamu zao ni tofauti kabisa na uhalisia wao. Pale huwaga wanakuwa loyal, mtu anakuwa ni mwaminifu. Unaweza kumuona mtu fulani hivi ambaye hana noma kabisa, lakini ukirudi kwenye maisha yake halisia unakuja kukuta kwamba ni moja ya washikaji ambao wana visanga vingi sana. Ni mtu ambaye hatuli na bibi wake, ana huyu ana huyu, au unakuta ni mtu fulani hivi ambaye anatumia ustaa wake katika kuhakikisha kwamba anatoka na watu wengi na vitu kama hivyo. So haya yote huwaga yanawezekana na ni kitu ambacho watu wengi ama mashabiki wengi waga hawakijui kwamba nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo waga vinaendelea ambavyo wao kwa namna moja ama namna nyingine waga hawavijui. Zaidi tu akimwangalia mtu vile ambavyo anakuwa na act pale mbele ya kamera, akionekana kwenye movie zake akiwa ni mtu fulani ambaye ameingiza katika scene ya mwanaume ambaye ana mapenzi ya dhati, basi waga wanaamini kwamba hayo ndiyo huwa maisha halisia, na unakuta mtu anakuwa anatamani at least angepata nafasi ya kuweza kutoka na yule mwanaume. Sasa hiki ambacho nalilia Loveness sasa hivi ni ikiwa ni sababu ya hao hao mastaa, yani kutokana na kwamba mtu anaona star, yes, ana mapenzi ya dhati huyu, itakuwa kwa sababu kwenye movie yuko hivi na hivi, mtu anaamua kujitosa na kumpa moyo wake wote, alafu at the end of the day anaishia kuumizwa. Sasa ni moja ya impact ambayo imetokana na hicho ambacho Loveness ameweza kukifanya, ikiwa ni kukimbilia mapenzi ya mastaa ambao baadaye wamekuja kusababisha haya ambayo unaona sasa hivi. Imagine Loveness kwa mfano ana date na Kelvin, alafu Kelvin ana date na mwanamke mwingine pia. Yani at the same time yuko na Loveness alafu ana date na mwanamke mwingine pia. Moja kwa moja anatengeneza taswira ya kwamba anakuwa haridhiki. Yani kiufupi ni kwamba hawa mastaa ambao unaoona hakuna tofauti kabisa na wale wanaume wa kawaida ambao tunaona huku mtaani, hawana tofauti kabisa na wanawake wa kawaida ambao unaona huku mtaani. Tabia ni zile zile, isipokuwa wao huwaga wanabadilika na kuact loyal wakiwa kwenye kamera. Yani kwenye kamera ana act ama anaigiza tofauti na vile ambavyo uhalisia wake ulivyo. Ndio maana usishangae kuona hata kina Loveness wanalia, yote ni kutokana na yale ambayo wanafanyiwa na wale watu ambao walikuwa wana trust na wale watu ambao sisi tukionaga kwenye kamera tunaamini kwamba ni watu fulani ambao wana mapenzi ya dhati, kumbe kiuhalisia mambo hayako hivyo kabisa. Sasa bila shaka unaweza kuwa umepata picha halisi ya kile ambacho mimi nimeweza kukosanua hapa kwamba Loveness kinachomuliza hapa ni mapenzi ambayo imepelekea amesalitiwa na mwisho wa siku analia. Sasa imagine kama Loveness analia na alikuwa na date na star, afu yeye mwenyewe pia ni star, wewe ni nani hasa? Tunafahamu hali halisi alionayo Loveness kwa sasa hivi, lakini yote kwa yote, kama unamuonea huruma, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia hii iwe fundisho pia kwa wewe ambao umekuwa ukitamani sana kudate na mastaa. Tambua kwamba ile picha yao tunaiona kwenye screen ni tofauti kabisa na uhalisia wao. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Kama umependa hii video, lakini pia kama umejifunza chochote kitu, bonyeza neno subscribe, lakini pia like video, mwisho kabisa share video hizo kuwafikia watu wengi zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.